Harmonize aliposti picha ya Kajala kupitia akaunti ya Instagram yake, alafu akaandika ujumbe ufuatao. Aliandika, "This is not apologize post. It is appreciation post to someone that I was almost to lose." Alafu akika emoji kama kimtu kinataka kulia hivi. Sawa eh? Harmonize aliendelea kwa kuandika kwamba wakati dunia nzima inasema haiwezekani, ulisimama ukasema inawezekana. You loved me. Mbaya zaidi, ulikutana na disappointment ambayo iliwapa nguvu na ujasiri watu wako wa karibu kusema mimi sio binadamu wa kuwa hata karibu yako. I'm sure uliumia sana. Still hukunikatia tamaa. Wakati mwingine binadamu huingia kwenye mahusiano ukiamini kwamba unaweza kumsahau yule uliyekuwa naye mwanzo bila kuwaza ni nini kiliwafanya muwe pamoja. Nilipitia hicho kipindi na picha zikamwagika mtandaoni, nikajiona nimemaliza, wala sikujali maumivu yako. Still ulikaa kimya, no interview, licha ya kuahidiwa marundo ya pesa ambayo ungeweza kununua hata hivyo vigari wanavyoviona ni kitu cha maana sana. Nataka ujue kitu hiki, you are my inspirational. My life was so crazy. Nilinenepa, nikawa mbaya kwa pombe na stress. Pale pepo la ujana na ujinga liliponitoka na kukaa chini, niligundua kiasi gani nimekuumiza, na ukaaji wako kimya ndio ulinitesa zaidi ya vyote walivyokushauri marafiki na hata watu nilioamini ni wa karibu yangu zaidi. You are my inspirational. You made me to go back to my gym, stop alcohol and be better again. Mazito magumu tuliyopitia ndiyo yaliyofanya niamini you are woman of my life. Unastahili kila aina ya furaha. Umenionyesha kiasi gani you are stronger. I will do everything that make you happy. I have seen people talking about my new tattoo. Let me say this. Yes, I have. It is big one, 'cause nothing will change that. I did very wrong to my family. Nothing will change that. This is my family. Nothing can stop me being proud of my family. Mguu wangu wa kulia utasema sorry mpaka siku yangu ya mwisho. Najua kuna wanaoniongelea maneno ya kuniumiza, wajue tu nayaona na yananiumiza kweli, yananifanya nijione mkosefu wa kwanza duniani. Ni vile sina la kufanya, nabaki kuwaombea yasiwakute, nikiumia mimi inatosha. I just trying to be better man again, kama binadamu yeyote mwenye akili timamu. I love you wife. Alafu akamtagi Kajala hapa akimaanisha kwamba nakupenda mke wangu Kajala. Sasa kitu cha kushangaza ambacho watu wengi sana wameshangaa baada ya Harmonize kuandika ujumbe huo, Kajala amelike hiyo post, alafu akaja kucomment, akacomment mikono kama ya kushukuru hivi, alafu mwishoni akaweka kopa, yani love. Hiyo imekuja kuthibitisha kwamba Harmonize na Kajala kwa sasa wako pamoja na maisha yanaendelea, ni vile tu hawajaamua kuposti picha wakiwa pamoja. Maana hapo mwanzo Kajala alikuwa amemblock Harmonize, amemblock kabisa asimuone, wala Harmonize asimuone Kajala, lakini baadaye alikuja alimuunblock, iliendaenda mwishowe akaanza kulike picha za Harmonize na leo amecomment. Watu hawa wamerudiana na maisha yanaendelea. Wapo watu ambao wamefurahia jambo hili, lakini pia wapo ambao hawajafurahia kabisa jambo hili. Nini komenti yako kuhusiana na hii story? Basi niandikie hapo chini.